Vipi?
Hapo kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, mpaka kufika wakati huu kwenye uwanja wa Chamazi.
Kaizer Chiefs tena na Yanga.
Hakuna shida, rangi ndio ile ile, haina shida.
Kwa hiyo rangi inatambulisha wewe ni mwananchi halisi.
Mimi sio kutambulisha rangi, sura yangu tu mtu akiiona anajua mwananchi. Kwa sababu watu wa Yanga wote sisi tunajuana.
Mechi saa 12 leo umefika mapema kabisa.
Mechi saa 12 tumekuja mapema kwa sababu leo ndio siku ya Yanga inaenda kushinda goli nyingi.
Kwa sababu gani?
Bila sababu, bila nini, kwa sababu Yanga ina quality ya wachezaji. Hakuna kufananisha na timu yoyote ndani ya nchi hii. Nakwambia, na hii klipu iwekeni. Leo Yanga ndio wanaenda kushinda goli nyingi. Na leo ndio Mpumelelo Dube, mtoto wa mfalme, anaanza kufungua akaunti ya magoli. Mpaka ikiisha ligi hii, mfungaji bora ni atakuwa Mpumelelo Dube.
Tena wamesema haiwezekani.
Nakwambia tena, mimi ndio ninachokuambia. Na baada ya msimu kisha, naomba nitafuteni, naongea leo hii. Mpumelelo Dube leo ndio siku anaenda kufungua akaunti ya magoli. Na ndio anaenda kuwa mfungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara. Na pili, kuna kitu kimoja dada nakwambia. Ligi hii tokea ianze hamjashuhudia sawa atriki. Leo ndio mnaenda kuona, na kama atriki haijafungwa mechi kisha nitafuteni.
Mmefanya nini leo?
Sio tumefanya nini? Tunajua tunachokifanya. Sawa, hata maneno maneno wanaongea, ujue timu kubwa. Labda niwaambie ndugu zangu, wasiogope watu kuongea. Timu kubwa lazima uongelewe. Kama hujaongelewa wewe sio timu kubwa. Mara ya kwanza Yanga anaongoza ligi, walianza kuongea hapa GSM wanadhamini timu nyingi. Sawa, wakatoka kwenye timu nyingi kusema, wakaja kusema marefa wanaibeba Yanga. Sawa, wametoka kusema refa anabeba Yanga, wakaja kumsifia Ndayiragije, ndio wakachezesha mechi mzuri. Sawa, leo hii jana imeamka swala lingine. Yaani jana wamekuja na swala lingine la madawa. Ndio maana ya timu kubwa. Timu kubwa lazima ifanyaje? Izungumziwe.
Sasa inategemea inazungumzwa vipi.
Hakuna chochote. Ujue mpaka leo hii, hata kama ukinitafutia mtu wa Simba ukimuuliza mpaka leo timu yao inahitaji nini hawajui.
Inahitaji nini kwenye nini wakati inafunga, inaongoza ligi sasa hivi? Imefunga magoli mengi.
Sawa, wakishinda wanakuambia wanataka ubingwa. Wakifungwa refa kawaonea. Wakitoa sare timu yao inajipanga. Sasa utaelewa wanataka nini?
Kuendana na kile ambacho anakifanya.
Ndio maana kwambiaje mpaka leo ukimsikiliza shabiki wa Simba hajui timu yake inahitaji kitu gani.
Mwenyewe ukiangalia.
Ila shabiki wa Yanga yeyote ukimuuliza atakwambia Yanga bingwa.
Kwani wewe hujui wao wanahitaji kuangalia
Kwa sababu quality ya wachezaji inaongea.
ambao ndio wanasema wao ni wazee kwa maana hawana performance nzuri. Hawana takwimu nzuri.
Yanga basi. Yanga ndio timu yenye wachezaji wazee ndani ya Tanzania. Yanga ndio timu iliyoweka historia duniani mpaka kwa sasa.
Kivipi?
Ewa. Duniani, ligi zote duniani, ligi zote, narudia tena, ligi zote duniani. Hakuna timu iliyocheza mechi 9, kafungwa mechi 1, kashinda mechi 8, katoa clean sheet 8. Hakuna duniani, hakuna zaidi ya Yanga peke yake.
Duniani.
Ndio timu na bwana wazee.
Anasema kwa makosa ambayo yanafanya kwamba ya kibinadamu yanatokea sana kwenu.
Nakwambia dada, sio kibinadamu. Hiyo ndio maana ya quality. Kaangalia ligi zote duniani, nimekuambia katika mechi 9 ndo Yanga peke yake kafungwa mechi 1, kashinda mechi 8, ana clean sheet 8. Hakuna duniani. Na kama kuna mtu, kama sio leo, kesho, kesho kutwa nitafuteni aje kunigia majibu haya.
Sawa, umewatazama bila shaka Tabora kama ulipata nafasi. Ni timu ya namna gani na mnakwenda kukutana nayo hii leo, pengine tutegemee ushindi?
Labda nikwambie Tabora mimi nimewaangalia. Nimeona ndio kwanza wametoka kushinda sasa hivi. Timu yao ilikuwa inafanya vibaya, wametoka kushinda. Wametoka kuwafunga Mashujaa, mechi ya Mashujaa nimewaangalia. Baada ya kuangalia Tabora, si tumetoka kufungwa.
Tuna maumivu ya kutaka kufungwa. Tunataka mashabiki wetu watulie, wasio na presha. Tulivyoangalia Tabora na kuambia leo tunaenda kushuhudia goli nyingi. Na leo ndio tunaenda kuangalia hatriki ya kwanza ndani ya ligi kuu. Sababu mpaka sasa hivi hakuna timu yoyote iliyopiga hatriki ndani ya ligi kuu. Leo Yanga Afrika ndio anaenda kuonesha hatriki ndani ya ligi kuu.
Magoli mangapi pengine ukiangalia ukichunguza
Kakoswa goli 5.
leo?
Baada ya mechi nitafuta na bango anayo.
Au mmeangalia mechi ya jana imewapa pressure nyie, pengine mnaweza
Hakuna sisi katika kwanza, dada nataka nikwambie, Yanga katika timu haiwanyimi usingizi Tanzania hakuna kama Simba.
leo Simba mnanyima usingizi.
Katika timu hainyimi usingizi Yanga hakuna kama Simba. Kwa hiyo Simba hata kama akishinda goli 10 si hatustuki. Si Simba ni muombe wetu wa uani. Atashinda huko, itafika wakati sisi tutachuma embe zetu tutakula. Si ushaelewa? Kwa hiyo sisi hatuwezi kukosa usingizi kwa sababu ya Simba. Na pili, sisi bora tucheze na wale Rangers sio wale. Timu Elimzozo, bora tucheze nao watatusumbua kuliko Simba.
Kwa Simba hawasumbui.
Hakuna hata siku moja. Yaani sisi mechi na Simba, hata sasa hivi tuombe tucheze na Simba, Simba anakufa. Kwa hiyo hatuwezi sisi tukakosa usingizi kwa ajili ya Simba.
Bwana, mimi nitakusubiri mpaka dakika 90 ziishe tutazungumza.
Ndani ya dakika 90 na kuomba msikose kunitafuta. Kwa sababu kuna maneno matatu nimekuambia. Leo Yanga ndo mechi ya kwanza anaenda kufunga goli nyingi.
Na Dube anafunga leo Dube.
Nimekuambia leo Yanga ndio timu ya kwanza inaenda kupiga hatriki. Maana ligi hii haijafungwa hatriki. Leo Yanga ndio anaenda kufunga hatriki. Na leo ndio Mpumelelo Dube anaanza kufungua akaunti ya magoli, na ndio baada ya msimu huu kuisha Mpumelelo Dube ndio mfungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania bara. Hii nayo.
Shukrani sana.
Asante.